Sasa sijui sasa nimuite baba mkwe au sijui nimuite nani, sijui. Eti sijui nimuite nani. Ah, poa nimuite hivyo hivyo. Unajua kumpenda mtu sio dhambi. Unajua mimi pia siamini kama kuna mahakama ya mapenzi kwamba eti bwana sasa leo mimi simempenda mtu fulani nashtakiwa hapa, na sijai kuona na sijai kumchafua. Kwa
Hamisi, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Zuka.
Mungu mwema.
Mambo mazuri, inaonyesha kabisa, inaonekana mambo ni mazuri.
Mambo aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu tunapambana. Yes.
Maisha yanasemaje?
Mungu mwema, Mungu mwema tu.
Maisha maarufu yanasemaje?
Maisha ya umaarufu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu alitaka tuwe maarufu, tumekuwa.
Kwenye kuwa maarufu haja kudisappoint kwa kiasi fulani?
Hapana, hapana, kwa sababu kila kitu kinachotokea ni mpango wa Mungu.
Kwenye umeweza kumaintain ile status ya umaarufu, kwa sababu naamini ukiwa mtu maarufu kuna vitu hutaki kabisa kuvifanya, yani kuna sehemu hutaki uonekane.
Sometimes inakuwa ngumu, unajua sisi vijana au mimi ni kijana, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kidogo inakuwa ni vigumu kuvifanya au kuto kuvifanya kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti na kila mtu mwenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mwingine ana tabia ambazo wewe labda hazikufai au huenda zitaharibu pale ulipokuwa. Kwa hiyo sometimes najitahidi sana kuwa hivyo kama ulivyosema.
Ni vitu gani Hamisi ameacha kuvifanya since amejigundua au amejua kuwa yeye ni mtu maarufu?
Kuna vitu vingi lakini ni vitu vyote ambavyo watu maarufu hawavifanyi, basi na mimi huwa naangalia walionitangulia kwamba huyu afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Yes.
Ni vitu gani vikubwa watu maarufu hawavifanyi?
Watu maarufu hawapendi kuonekana onekana ovyo. Hawapendi kuonekana ovyo, hawapendi kuwa mtu wa kila mtu, hawapendi kuzungumza kitu ambacho hakifai kwa sababu wao ni mfano katika jamii. Na wao pia sometimes huwa ni watu ambao wanazingatia sana ile mipaka yao, yani kwamba labda leo mimi nakutana na Niki, basi nitaenda kukutana na Niki tu, sio njiani nimepigwa simu rafiki yangu, basi pitia basi hapa tuonane. Hapana. Wanakuwa ni watu wanaishi sana kwa ratiba. Kwa hivyo ni vitu vikubwa ambavyo wanavyofanya.
Mziki ni biashara, biashara ya mziki imeshaanza kumlipa Hamisi.
Kwa kiasi chake. Kiasi chake. Namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipokuwa si haba. Yes.
Pesa inaingia.
Si unaona shafu.
Nakula vizuri na nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ninapambana hivyo, riziki inapatikana, wanaotusupport wanatusupport, wasiotusupport watusupport, kwa hiyo ni hivyo.
Juzi kati ulilimwaga sana chozi kuhusiana na watu ambao hawakusapoti. Niambie kuhusiana na ile. Nini ambacho kilikugusa sana ukasema yani chozi likakutoka tu, unajua zile. Nini what happened?
Ni kawaida unajua tena, kwa sababu watu walikuwa wanisupport, so walikuwa watu baadhi ya watu, na hivyo ukizingatia kwamba tunahitaji sana support. Mimi Hamisi bado sijafika kwenye kile ninachokitaka. Na mziki au ukizungumzia tasnia inataka sana support kwa waliokutangulia au uliowatangulia. Kwa hiyo mimi nikawa namaanisha kwamba watu ambao wamenitangulia au labda watu tofauti tofauti wanaweza kunisupport au kuwekeza kwa Hamisi, kitakuwa ni kitu kizuri sana tofauti na kuto kumsupport kabisa. Yes.
Chozi la Hamisi la watu kutomsupport hawa ambao wamemtangulia lilikuwa linawalenga watu fulani ambao wameshatangulia, na Hamisi alikuwa anahitaji support yao, lakini wenyewe hawatoi support yao.
Unajua support ipo kwa upana. Unajua hata leo mimi kuongea kwenye Carrymastory hivi au brother yangu Niki kunipa nafasi ya kuonekana hapa leo ni support kubwa sana. Kwa hiyo support kwa nyanja tofauti tofauti, support ma producers, support nasema ma producers, ma director, unazungumzia media na watu wengine na watu wengine, hata wadau wa muziki support. Support sio kwa maana tu labda kumchukua mtu kumpeleka studio kwenye interview, hata ile ushauri au kwamba mdogo wangu pita hapa na hapa, hiyo ni support kubwa sana.
Na kumbuka nyuma kidogo ulipata nafasi ya kukutana na Diamond pale Mlimani City, mkaimba wote na vitu kama hivyo. Ulipeleka mawazo yako labda kuomba support kwa Diamond na vitu kama hivyo?
Unajua kukutana na mtu inategemea mnakutana katika mazingira gani. Naweza mkutana na mtu kwenye mazingira ya haraka haraka barabarani, naweza mkutana na mtu kwenye mazingira nyumba za ibada na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hapakuwa wakati sahihi wa kuelezea kile anachokitaka kwake au anachokiomba kwake au huenda nilichokuwa nakitamani kwake. So nilikutana naye na nakumbuka sikuwa peke yangu, nilikuwa na rafiki zangu. Kwa hiyo mimi tulichokiomba kwake ni ushauri tu kwamba hivi. Kwa hiyo pia alinishauri, ushauri wake si mdogo kwangu. Mpaka leo najivunia kukutana na yeye. Hivyo.
Kutoka kwa wasanii kwenye lebo ya Diamond WCB, tuliona alianza Harmonize akafuata sijui Rich Mavoko, lakini pia tukaona Rayvanny juzi kati ametoka hapa Wasafi. Unadhani ile inamkwamisha Diamond au inamdisappoint Diamond kuwasaidia vijana wengine kama wewe?
Mimi sidhani na nafikiri kwa sababu mimi sina utaalamu sana na hayo mambo, mambo ya kusimamia watu, labda na yeye anajua zaidi. Lakini ninachofikiri kwamba kila kitu kina muda wake na kila kitu kina tunasema kila kitu ni riziki ya mtu. Kwa hiyo hata yeye kama mkuu wa eneo lile na kuwapa ruksa watu waende, sidhani kama inamdisappoint kusaidia wengine. Kwa sababu na mimi hata lengo la kusaidia wengine ilikuwa siku moja na wao waje kujitegemea. Hivyo.
Ungepata nafasi ya kukutana na Rayvanny kabla hajatoka WCB, ni kitu gani ambacho ungemshauri, kwa sababu wewe upo kama solo artist unajipambania mwenyewe, unajua ugumu ambao wewe unaupata?
Cha kwanza mimi nimpongeze kwa sababu hata swala la kumove on kwenda kufanya vitu vingine au kwenda kuanzisha record label yake ni kitu kizuri, kwa sababu tunaona kama hivyo kuna wengine na wanawasupport kina Maka Voice na wengine ambao siku moja Mwenyezi Mungu akiwapa nafasi watakuwepo pale. Kwa hiyo swala la kuzungumzia kumshauri, mimi naona ni kitu kizuri tu amefanya, kwa sababu ameondoka kwa wema wanavodai, ingaje sikuwepo, wanavyosema pia yuko sawa na sehemu alipokuwepo awali. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo cha kumshauri tu aendelee kusaidia wengine, kwa sababu vijana tuko wengi mtaani sana ambao tunatafuta hizi nafasi. Hata mimi mwenyewe pia akipata nafasi ya kunisaidia nisaidie. Yes.
Wanasema kabla ya mtu kutoa msaada lazima uonyeshe juhudi yako ili mtu ajue huyu ambaye anamsaidia ni mtu aina gani. Umeshaonyesha juhudi zozote kwa watu ambao wanataka msaada kwao, mfano kama Rayvanny hivi ana record label yake?
Mimi napiga sana simu shehe. Mimi napiga sana simu. Mimi mpigaji simu mzuri sana. Wenyewe wanajua, yani mimi mwenyewe ukiwa namba yako nikiwa nayo nakusumbua sana, sio kwa linki, sio kwa kukupigia simu. Kwa hiyo swala ni wakati. Mimi ni mtu ambaye nawishi sana hivyo, lakini sio kwa Rayvanny tu, hata kwa watu wengine. Lakini swala la muda, kwa sababu inawezekana kwa najipambania sana, lakini kwa bado muda wako hujafika. Kwa hiyo muda wangu utakapofika hivyo.
Ni msanii gani ambaye umekuwa ukimpigia simu sana hivi karibuni ukihitaji support yake?
Ni yeye nafikiri sana sana Konde Boy hivyo na watu wengine. Yes.
HarmoniZe anashika simu kweli?
Ni kipengele, sio kila wakati, sio kila wakati. Ukweli ni sio kila wakati.
Alishapokea simu yako?
Mara nyingi.
Na nini wewe unamwambia?
Cha kwanza kumwambia lazima ujitambulishe we nani. Na anza kukwambia we nani, sawa we una sawa, sema na kusikia la bro bwana mimi na moja mbili tatu. Da, basi sawa nitakucheki. Kwa endelea kupambana pambana. Siku moja itakuwa.
HarmoniZe anakwambia ngoja nitakucheki, alisha kukucheki wenyewe, ngoja nitakucheki.
Ashaye kunicheki. Sasa unajua yeye ana ratiba nyingi, afu ukizingatia yeye kidogo kama kipindi hichi anafanya sana shows, anasafiri sana. Kwa hiyo nafikiri atakapotulia huenda siku moja atakuja ku reply kile ambacho mimi namwambia au kile ambacho naongeaga naye.
Ni kweli kuwa Harmonize ni mtu wa kujivuna?
Hapana. Sio mtu wa kujivuna. Kama niko mtu wa kujivuna, sinaona wengine leo singekuwa wanasaidiwa. Kuna Ibra, kuna kina Angela, kuna nani nani, watu wengi sana. Kama ingekuwa ni mtu wa kujivuna, leo wengine wasingekuwa wanapata nafasi ya kusaidiwa.
Mahusiano yake na Kajala unayaonaje? Nimeona comment za watu pia wakisema kuwa amebugi kumfanya Kajala kuwa meneja wake. We kama msanii unaweza kumfanya
Sasa mimi sijui kama kweli ni meneja wake ama sio meneja wake, kwa sababu sio kila anachokisema mtu kinaweza kikawa kweli.
meneja yake ni mama mkwe wako, unajua?
Mama mkwe wangu,
Wala siku hizi umemkataa.
yaani sikia niki. Yaani sio kila anachokiongea mtu ni kweli, kwa sababu mimi siamini kama Kajala ni meneja, kwa sababu siamini, kwa sababu yeye sio tunasema yeye ana taaluma kubwa sana muziki. Yeye kwa hiyo sijui, inawezekana pia kwa ni meneja wake kwa sababu ana nafasi kwenye maisha yake, ndio maana akampa hivyo, lakini siamini sana kama ni meneja.
Okay, unasema hauamini kama ni meneja yake kwa sababu hana taaluma na muziki kihivyo. Unadhani ile inaweza ikampelekea Harmonize labda kwenye direction mbaya ya muziki, kwa sababu naamini meneja ni mtu ambaye ana play part kubwa sana.
Pia naamini unajua yule ana mameneja wengi, kuna mzungumzia Mchopa, Mjerumani na wengine wengine ambao mimi siwafahamu. Sasa mimi naamini hata katika sehemu ya ushauri hata kuwa peke yake Kajala mshauri Harmonize, kuna watu wengi ambao wanakaa chini, bwana tunafanyaje? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo sasa unapozungumzia sasa ni meneja wake tu kwamba ndio peke yake ndo anafanya kila kitu hapa. Sidhani kama ni kweli, sidhani bado.
Kajala kashaanza kutafuta connections za show. Kuna show ya Kongo namuona pale Harmonize kamsifia na nini, deal done.
Bro bwana, haya maisha bwana, ni kwa uelewi nini?
Tunapangwa.
Hatujui kama tunapangwa. Sijasema kama tunapangwa, ila Chochote kinawezekana kwa sababu yeye ni mwanamke wake kwa sasa hivi, ni mpenzi wake. Kwa hiyo anaweza akazungumzia hata huyu akazungumza meneja wangu, si ndo nani, yeye ndo kila kitu. Inawezekana, lakini kwa Kajala taaluma ya nani ya umeneja, sijaona kwa sababu sijawahi kuona anasimamia wasanii wengine. Hey, simu hapa. Hey, jamani jamani nani?
Nani wewe?
Tuendelee.
Mbona una vimbo upokeage simu?
So sipokee simu. Hamna, tuendelee, tuendelee. Yes.
Huyu meneja wa HARMONIZE ni mkweo. Nakumbuka kipindi fulani ulikuwa unamlilia sana Paula na nini, unampenda. Sasa hivi bado unampenda mpaka leo.
Nampenda mpaka leo. Mpaka kesho.
Kwa HARMONIZE sasa ni baba mkwe wako. Ukipiga simu baba mkwe.
Sasa sijui sasa nimuite bamkwe au sijui nimuite nani, sijui. Eti sijui nimuite nani. Poa nimuite hivyo hivyo. Fresh, yes. Kitu kikubwa tu kwamba unajua kumpenda mtu sio dhambi. Unajua mimi pia siamini kama kuna mahakama ya mapenzi kwamba eti bwana sasa leo mimi simempenda mtu fulani anashtakiwa, hapana, sijawahi kuona na sijawahi kumchafua. Kwa hiyo tu kama nampenda mtu sio kitu kibaya. Yes.
Juzi kati ilikuwa ni birthday ya Paula, tukaona mama yake ameweka bango pale Mnazi Mmoja. Muadmire sana Paula, unampenda sana Paula. Nilitegemea labda basi post
Hata mimi pia niliposti. Mimi pia niliposti. Ukiangalia kwenye Instagram yangu niliposti.
Hamisi bana.
Nimeposti bwana, ona sasa watu si wanaona, kwani wadanganya wananchi? Nimeposti, yes.
Kitu gani ambacho chengine ulikifanya tofauti na kumposti Paula ambacho uko proud nacho labda? Lakini pia swala la pili, unawasiliana na Paula?
Sana. Sana tunawasiliana sana. Sana. Kwa hiyo watu tu wategemee vitu vizuri.
Ikitokea Paula akaja akakubali na nini, atakuwa meneja yako kama ambavyo HARMONIZE
Sasa hawezi kwa meneja wangu. Mimi si wapo kina Otieno, kina IDM, meneja Idi. Kwa hiyo sasa yeye hawezi kwa meneja wangu. Labda atakuwa mwanamke wangu. Kwa sababu swala la meneja si swala dogo kabisa.
Harmorapa anasema kwa kuwa HARMONIZE amemfanya Kajala kuwa mpenzi wake, basi yeye sasa hivi
Bwana, hebu tunazungumzia watu wa msingi kidogo.
Harmorapa sio mtu wa msingi.
Tuendelee. Wewe ni kiwana namna gani bwana?
Kumbe kuna watu kabisa huwezi kuwazungumzia.
Hebu tuendelee bwana. Sawa, tuendelee. Sasa siwezi kumzungumzia sana, mimi namzungumzia kitu gani eti jamaa? Namzungumzia
Harmorapa msanii hujua anachana.
anachana, sawa. Kumbe mimi sijui kama anachana.
Okay. Kwa hiyo Harmorapa humjui.
Mimi sijui kama anachana. Yaani mimi namjua, sawa, na namjua, namfuatilia kwenye page zake, lakini sijui kujua kama anachana. Yes.
Wewe unamjua kwa kipi Harmorapa?
Mimi namjua tu kwa sababu kuna kipindi alitrend anafanana na brother HARMONIZE. Sasa sijui kama kweli kama anafanana naye. Yeye mjua anavyosema kama anafanana naye. Sasa kwa hiyo sijui, yani ukizungumzia sasa da, hebu tuendelee bwana.
Kwa jinsi ambavyo unaona wanafanana wanafanana.
Hawezi brother, hawezi kufanana na mtu kama yule bwana.
Hawezi kufanana na Harmorapa.
Wewe hata wewe huoni.
Mimi sioni, maana nakuuliza.
Una vitu vya kufananisha na mtu bwana. Hebu tuendelee bwana.
Ila sio Harmorapa.
Hebu tuendelee kwa hiyo, kwa hiyo nani akafanyaje?
Nakuuliza sasa kafanyaje?
Nani kwamba nani sijui Paula katuendelee na Paula Chana huyo bwana. Tunazungumzia watu wa msingi jamani.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kinakukwaza sana ukikiona?
Kitu ambacho mimi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kinanikwaza ni swala la watu kuamini kwamba Hamisi kwamba hawezi kufanya kitu fulani, Hamisi hawezi kufika sehemu fulani. Na pia unajua mimi nishawahi kumzungumzia vibaya labda HARMONIZE, unaelewa. Nishawahi kuwazungumzia vibaya baadhi ya watu na nishaombaga msamaha, lakini bado watu mpaka leo wana zile tabia wanaishi nazo. Wewe ndio maana silizungumzia vibaya hivi. Hata kama mtu alisamehe yeye mwenyewe, akiona comment na anakumbuka tena matukio ya nyuma. Yes, hivyo.
Kinakukwaza sana.
Inanikwaza sana. Sometimes unaona sasa kwamba kwani mimi ndo wa kwanza kukosea au katika hii nchi hakuna aliyewahi kukosea zaidi yangu mimi. So sasa ni sijui, lakini tu kitu ambacho mimi ningependa kusema na nashukuru sana watu wanaendelea kufanya, watu wanaendelea kunisupport baadhi yao na wengine wanaendelea kunishika mkono pale wanapoweza, lakini kitu ambacho kina disappoint sana ni kuona ile mtu bado anaendelea kuzungumzia vibaya. Tuka vinaumiza sana bro.
Unadhani watu kukumbushia kile ambacho ulikifanya kwa HARMONIZE kinaweza kikamfanya HARMONIZE akakumbuka yale mambo na nini, akarudisha ile chuki ambayo alikuwa nayo labda?
Yaani sawa sawa na mtu ambaye aliumia, kila akiangalia kovu labda atakumbuka aliumia kwa ajali gani na kitu gani kilimuumiza. Kwa hiyo sio vitu vizuri watu wanavyozungumza kwenye mitandao hivyo.
Anyways, mimi nafuatilia sana ngoma yako ya Aya inafanya vizuri. Kuna sehemu nimepita nikaa nasikia wana wanaisikiliza na nini, nikasema huyu Hamisi na vitu kama hivyo. Niambie baada ya Aya labda tutegemee nini? Kwa sababu kuna nakumbuka last time ulitoaga EP yako Banana kama sikosei vizuri.
Top Banana, yes.
Yes, Top Banana. Kuna plan nyingine ya EP?
Kwa sasa hivi swala EP bado siwezi kuliweka wazi sana, ingawaje kuna nyimbo nyingi na collab nyingi. Unajua mimi sijawahi kutoa collab hata siku moja. Kwa hiyo watu tutarajie vitu vizuri. Nimetoa ngoma yangu mpya unaona inaitwa Aya, nimetoa video yake hapa juzi tu, kwa watu watarajie vitu vizuri sana, lakini tofauti na hivyo watarajie vitu vizuri kwa sababu bado muda upo, na nazungumzia mimi ni binadamu, ninapanga na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba nashukuru sana kwa kupata hii nafasi, kwa sababu brother wangu umenipa hii nafasi si ndogo. Unajua vijana tuko wengi huko mtaani ambao wanatafuta hizi nafasi. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awabariki na watu watarajie vitu vizuri kutoka kwangu. Yes.
Wasanii wa generation yako sasa hivi kila msanii anajiita yeye ndo king wa new generation, yeye ndo mfalme wa generation hii. Hamisi, wewe sio mfalme wa hii generation ya ma generation nyingine, hawa vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Au kaka zangu na dada zangu wanajiita, wengine wanajiita ma queen, kwa mimi ndo top queen, kuna wengine wanajiita sijui mimi king sijui. Na hata kuna baadhi ya wasanii sisi kaka zangu nawaita ambao walionitangulia wanasema mimi hata kwa namba mimi ndo niko juu hivyo. Sasa kila mtu anaweza kazungumza anachokitaka, unajua ndo tunasema ndo utashi wa mtu ulipoishia. Kwa hiyo mimi bado ni mdogo wao. Unajua mimi bado ni mdogo wao, kwa hiyo naangalia kaka zangu wanachokifanya. Kwa hiyo kama wanafanya hivi mimi na appreciate. Wakisema bwana mimi ndo mfalme sasa kuliko mtu yoyote, nasema sawa. Wakisema bwana mimi ndo dada yao mkubwa kuliko dada yao wote kizazi hichi, sawa. Wakisema bwana sikizeni mimi ndo nimetoa ngoma kali new generation hakuna, sawa, mimi ni mdogo wao. Kwa hiyo Mungu tu awabariki, na kila mtu anasema kitu anavyoona yeye na mashabiki zake wanavyopokea. Hivyo.
Hivi kitokea Mange Kimambi akawa amepost kwenye page yake Hamisi amechafua hali ya hewa, unadhani kitu gani ambacho Hamisi atakuwa amechafua hali ya hewa?
Hapana, kwanza siwezi hata connection yangu hamwezi kuipata. Haiwezi kutokea kabisa, yani hata connection yangu, yani mimi sio mtu wa hivyo kwanza. Yes, kwanza mimi nina uvulana wangu, vitu kama hivyo. So mimi nafikiri kwamba haiwezi kutokea kwanza. Yani nimechafuelewa kwa kitu gani kwa mfano? Kwa sababu mimi siongei vibaya. Sifanyi yani say hakuna, haiwezi kutokea.
Unasema na uvulana wako unamaanisha nini? Uvulana wako uwepo hadi leo.
Sasa nikianza kutaja miaka sasa utasikia kumbe mtu mwenyewe mdogo basi achana naye sasa. Hivyo mimi lakini ni mkubwa, ni mdogo, nipo katikati. Kwa hiyo hivyo kuna vitu nitavikosa sasa umri wangu nitataja siku ya birthday yangu ikifika.
Hamisi, una uvulana wako.
Na uvulana wangu mwanangu. Jamani, wewe ni aibu tu kuna kamera pale jamani. Mimi na uvulana wangu, mimi nishasema kuna uvulana wangu. Hivyo kwa watu waendelee kunisupport Hamisi, nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Aya, hivyo inapatikana YouTube na digital platform zote, unaweza kunifollow Instagram kama Hamisi wa BSS, napenda sana lakini uvulana wangu na utunza. Mwenye kunitaka ni aje.
Akikutaka fresh.
Yani si unasemaga jimbo halina mgombea.
Uvulana wako unao.
Nao kaka, hata ukienda kunipima nao.
Unatembea nao unaacha nyumbani?
Natembea nao nimeufunga.
Okay, anyways, la kumalizia kwa huyo ambaye anakutazama sasa hivi.
Kwanza mimi nipende kwa kusema kwamba nawashukuru sana kwa sababu hii nafasi ya kuzungumza leo si ndogo, lakini kikubwa tu kwamba nawashukuru mashabiki zangu wameendelea kumsupport Hamisi. Kitu kikubwa tu kwamba nawapenda sana, watarajie tu kazi nyingi, kazi nyingi nzuri, lakini wasisahau kunifollow Instagram kama Hamis wa BSS underscore, pale YouTube Hamis BSS na mitandao mingine yote. Nawapenda sana.
Okay, thank you for your time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.